Karibu mpenzi mtazamaji wa Jakaya Kikwete Online TV. Leo tumekuandalia kipindi maalum, simulizi kuhusu safari ya mtoto Jesca Kifaru kutoka kijiji cha Likuyu, wilaya ya Namtumbo, mkoani Ruvuma hadi Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete iliyopo jijini Dar es Salaam akifuata matibabu ya moyo. Mtoto Jesca amezaliwa pacha na mwenzake Jennifer. Pacha hawa wana miaka 8. Wanaishi katika familia yenye kipato cha chini kiuchumi. Ukuaji wa mtoto Jesca umekuwa duni kulinganisha na Jennifer. Kumbe mtoto Jesca amekuwa akisumbuliwa na tatizo la moyo aliloishi nalo kwa miaka yote hiyo 8 bila familia yake kufahamu, hadi pale alipopelekwa hospitali ya mkoa Ruvuma na kufanyiwa uchunguzi wa awali, ndipo ilipobainika moyo wake una tatizo na alihitaji kufika Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete kwa matibabu zaidi. Ni ripoti iliyomkatisha tamaa mama yake Stamil Abdalla kila alipotafakari hatima ya maisha ya mtoto wake huyo, kwamba hataweza kupata matibabu kwa sababu yeye na mumewe hawana uwezo wa kupata fedha za kugharamia. Alihangaika huku na kule, maeneo mbalimbali wilayani Namtumbo kutafuta fedha za matibabu. Hatimaye alipata wasamaria wema walioweza kumsaidia. Safari iliratibiwa. Tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2020, mtoto Jesca aliwasili katika Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete kwa ajili ya kufanyiwa matibabu ya kibingwa ya moyo. Mtazamaji, awali nimekueleza kwamba mtoto Jesca ana pacha wake Jennifer ambaye yeye ni mzima. Mtoto Jesca alipofika na kufanyiwa uchunguzi wa kina katika Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, ilibainika alizaliwa na tatizo la matundu kwenye moyo na mishipa yake ya damu ya moyo ilikuwa haipitishi damu vizuri. Mama mzazi wa Jesca, Stamil Abdalla, hapa anasimulia zaidi jinsi hali ya mtoto wake huyo ilivyokuwa.
Mtoto huyu alizaliwa tarehe 12 mwezi wa pili 2012. Alivyokuwa amezaliwa mtoto hakuonyesha dalili yote ya homa. Ilipofika alivyokuwa na miaka 6 akawa ameonyesha dalili ya kuumwa homa za mara kwa mara. Ukimuuliza anakuambia mama kifua. Wanampeleka tu hospitali hizi ndogo, anapewa dawa za kutumia. Ilipofika 2020 akiwa na umri wa miaka 8 akawa ndo hali ile ya kifua inazidi kujionyesha. Nikampeleka hospitali, wakaniambia hospitali ambayo ya kijijini kwetu, wakaniambia hiyo inabidi umpeleke mkoani. Nikampeleka mkoani, wakampima, akaonyesha kuwa na homa ya kifua, moyo umetanuka, pia una matundu. Nikapewa dawa za mwanzo za kutumia, akatumia zile dawa, mwezi ukaisha. Nikampeleka tena. Nilipompeleka tena mwezi wa 4, wakaniambia kwamba mtoto wako bado hayuko vizuri, hapa tunakupa barua ya rufaa, inabidi uende Muhimbili akafanyia upasuaji. Nikawaeleza kuwa mimi hali ya kipato changu hakikizi kuondoka sasa hivi haraka haraka, naomba nirudi nyumbani nikajikimu, nikishakuwa tayari nitakuja kuchukua hiyo barua ya rufaa ili niende Muhimbili matibabu. Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikamweleza baba wa huyu mtoto, akasema hali ya uchumi ni ngumu.
Matibabu ya mtoto huyo yalifanyika kwa njia ya upasuaji mdogo wa moyo wa bila kufungua kifua kwa kutumia mtambo wa cath lab. Yalichukua muda wa saa 1. Yalifanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwani baada ya kumalizika kwa upasuaji huo, mabadiliko yalianza kuonekana kwenye baadhi ya viungo vya mwili wake. Rangi za kucha na ulimi wa mtoto Jesca ilianza kubadilika kutoka rangi ya bluu na kuwa ya pinki. Mtazamaji, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, Profesa Mohamed Janabi, hapa anaeleza namna walivyompokea mtoto huyo hadi kumpa huduma hizo.
Tulimpokea Mapema wiki iliyopita na kumfanyia uchunguzi wa awali kujua nini ni tatizo kwanza, na kweli tukakuta kwamba kwanza kuna tundu dogo kwenye vyumba vile vidogo viwili, kwa kitaalamu vinaitwa atrium, kuna amezaliwa nalo hili, na vile vile upande wa kulia ambako kuna valve mbili, moja inaitwa tricuspid na ingine inaitwa pulmonary, kwa sababu moyo una valve nne, imebana sana, kwa hiyo damu haiwezi kupita, na kwa hiyo anakuwa na upungufu mkubwa sana wa oxygen kwa sababu damu ndio inabeba oxygen. Kwa baada ya kugundua hiyo, tukamtayarisha kwa ajili ya kwa sababu ni mtoto anayetoka kwenye familia ya hali ya chini kidogo, kwa tukafanya vipimo vingine vya damu ili kumweka sawa kwa ajili ya kufanyia upasuaji, na ushauri ilikuwa kwamba tutumie upasuaji wa tundu dogo ambao hautamweka hospitali kwa muda mrefu. Tulipanga na leo asubuhi tarehe 12 Jumanne, ni siku 6 tu toka afike hapa kwetu, tumefanikiwa kufanya hiyo upasuaji asubuhi ya leo na anaendelea vizuri. Na uzuri hata mzazi wake mamake ameona matokeo mara moja tu, kwa sababu kwanza kishageuka ule weusi unapotea wa ulimi na mikono, kwa sababu damu inapita, anaanza kuwa wa pinki. Na yule saizi ni saa 7, lakini ikishafika kwenye saa 9 hivi, masaa mawili kutoka sasa hivi, ni kwamba atakuwa wa pinki kabisa.
Teresia Marombe ni afisa uuguzi na msimamizi wa wodi namba 4 ambayo mtoto Jesca alilazwa kabla na baada ya kufanyiwa upasuaji huo. Anaeleza namna ambavyo walimhudumia mtoto huyo.
Tunamshukuru sana Mungu, mtoto amefika Jakaya Kikwete, Taasisi ya Moyo, tumempokea, amefanyiwa operation ya haraka zaidi, amekuja Jumatano na kwa sasa anaendelea vizuri. Ile rangi ambayo alikuwa nayo ya bluish imepungua, sasa hizi ukimwangalia hata taswira uso unaona ngozi iko nyekundu, kucha zimekuwa nyeupe, mwanzoni zilikuwa nyekundu, vidole vimejipinda, kuna utofauti. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Sulende Kuboja ni mkuu wa idara ya watoto wenye matatizo ya moyo na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto wa JKCI. Anaeleza kwa kina mambo yanayoweza kuchangia mtoto kuzaliwa na matatizo ya moyo. Dr. Kuboja hapa anaeleza pia jinsi ambavyo upasuaji wa moyo wa mtoto huyo ulivyofanyika.
Ujumla wenye matatizo ya moyo kwa siku kwa wastani kwa ujumla tunaona wagonjwa karibu 25 mpaka 30 kila siku. Katika wale karibu 2 ya 3 ya wagonjwa wote, kwa kama una wagonjwa kama 30 utakuta wagonjwa karibu 20 wote wana matatizo ya moyo ya kuzaliwa ambayo ya aina mbalimbali. Hao wenye pulmonary congenital pulmonary valvular stenosis sio wengi. Unaweza kuona katika labda mwezi wamepata wagonjwa wawili au watatu. Kwa sio wengi sana, lakini wapo. So operation zinafanyika hapa hapa, sio operation ya kufungua kifua, ni operation ya tunaita balloon valvuloplasty. Kwa hiyo inapitishwa kifaa maalum kwenye mishipa ya damu inaenda paka kwenye hapo pulmonary valve, na kama unaona kwenye picha, na inafunguka kama vile mtu anapofungua mwamvuli, inafunguka na zile valve zinafunguka, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa wazazi ni huduma za hospitalini kwenda kufanyiwa medical check up. Ni muhimu watoto wanapokuwa wamezaliwa kuwafanyia vipimo. Kwanza kwenda kwenye kliniki wazazi kabla hata ya kupata ujauzito, kabla hata ya kuamua kufunga ndoa, na kwenda kwenye kliniki wakati wa ujauzito, na mtoto anapozaliwa aendelee na kliniki na kufanyiwa vipimo. Ndivyo hivyo kwa madaktari, mtoto yote ambaye haendi vizuri akifanya vifaa sasa hivi vipo, ukitapomsikiliza kifua, unaposikiliza mapigo yake ya moyo na ili pulse oximeter haiko vizuri, tena na mara moja ni vizuri akatumwa mapema kwenye hospitali zinazohusika katika ufunguzi zaidi. Kwa mtoto anaweza akagundulika mapema na hali ikarekebishika mapema kabla hajafikia hatua mbaya.
Mtazamaji, baada ya siku 14 za matibabu ya mtoto Jesca, aliruhusiwa kutoka wodini na kurejea kijijini kwao Likuyu katika wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma akiwa mwenye furaha tele. Naam, mtoto Jesca amekuwa na nguvu za kucheza na watoto wenzake tofauti na ilivyokuwa awali. Safari yake ya kuelekea mkoani Ruvuma ilichukua zaidi ya saa 18. Aliambatana na mama yake mzazi pamoja na afisa uuguzi Tabu Niuka kutoka Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete. Walipowasili wilayani humo, walipokewa na daktari. Kwa pamoja walielekea katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Namtumbo ambaye alichangia kwa kiasi kikubwa kupatikana kwa wasamaria wema waliowezesha matibabu yake.
Poleni na safari. Wema, habari? Salama. Karibuni jamani. Karibu.
Huduma ya ambayo alitakiwa kupewa mgonjwa kwetu sisi haipo. Umeona? Kikubwa moja tukifanya sisi ni kumpa rufaa mpaka mkoani, mkoani tukapata barua nyingine ya kumpeleka mpaka Muhimbili. Kwa hiyo tulifanikiwa hivyo. Mkoani alitupa ushirikiano pamoja kupitia kwa mkuu wa wilaya, tukamfikisha Muhimbili, kafanyia operation, ndio hivyo karudi. Leo tumempokea na ndio tupo naye.
Alikuja hospitali akitokea mkoa wa Ruvuma na escort ya ambulance mpaka mkoani akiwa mtoto anaumwa, yuko serious na alikuwa na rangi fulani hivi tunasema tutaita kwa Kiswahili kama blue. Yuko blue midomoni ukimwangalia, yani mwili mzima, na mpaka kucha zake zilikuwa kama zimevimba. Lakini madaktari wataalamu walipofika kumuona yule mtoto, ilibidi wafanye emergency operation yake. Ilikuwa jopo la Profesa Janabi na JKCI, timu yote ilisimama kwa kusaidia kumwokoa yule mtoto. Walivyomuingiza theater wakafanikisha kile walichokifanya, kwa sababu mtoto alikuwa kitu kinaitwa severe valve stenosis, yani valve zake zilikuwa hazipitishi damu vizuri, lakini ule ugonjwa sio ugonjwa na ambaye mtoto alizaliwa nao, unaitwa congenital abnormalities. Sawa? Sasa baada ya kugundua ile valve zimekuwa nyembamba, ndio ina maana inaitwa stenosis. Kwa hivyo anavyokuwa na ile hali inazidi kubana, yani damu haziwezi kupita moja kwa moja kupitia kwenye hizo chemba zake. Lakini bahati nzuri walipomuingiza theater wakafanya kitu kinaitwa valve balloon, yani ile valve waliifungua ili damu iweze kupita vizuri. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu, ile procedure ilienda vizuri na mtoto baada ya siku ya pili mtoto akaamka vizuri. Kwa kweli mtoto alikuwa anafika pale hawezi kula, hawezi chochote, hawezi kumove hapa mpaka aliposimama yule kaka pale. Anachoka. Lakini tukamwona mtoto ameamka na kwenda choo mwenyewe, hata mamake hawezi kumfuata, anamwambia subiri nitaenda mwenyewe.
Kwa namna tunavyoishi sisi, mtu akipata changamoto ambayo anaona ni kubwa, haiwezi kutatuliwa kwenye kata, anakuja ofisini kwa mkuu wa wilaya. Hiyo ndo kawaida ya hapa. Kwa hivyo walipokuja akajieleza na akasema uwezo wa kumpatia matibabu hana kwa sababu anamlea mwenyewe. Kwa hiyo sisi tulichofanya tukawaandikia kibali cha kutafuta misaada kutoka taasisi mbalimbali na watu binafsi, lakini pia waandishi wa habari ambao wanaweza wakarusha kama kuna mtu anaweza akasaidia upatikanaji wa matibabu kwa ajili ya Jesca akapatikana. Baada ya waandishi kurusha, tunashukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe alipiga simu na akatuunganisha na Profesa Janabi, yupo katika taasisi ya Moyo Muhimbili, na wao pia walikuwa wameiona. Kwa hiyo baada ya hapo Profesa Janabi alipiga simu moja kwa moja kwangu, mkuu wa wilaya, ili tuweze kufanya taratibu za kuweza kumfikisha Jesca akapatiwe matibabu. Kwa hiyo tulifanya taratibu zote zilizohitajika, vibali vyote vikatolewa, tukatoa ambulance hapa ikampeleka Muhimbili, Dar es Salaam. Na tunashukuru amefanyiwa matibabu, na kama mnavyomuona uweze hata kujua kama alikuwa anaumwa. Kwa amefanyiwa matibabu, baada ya kumaliza wakanipigia simu, lakini pia tukaongea nao na tukahakikisha kwamba mtoto yuko salama kabisa. Tukafanya safari ya kurudi, na tunashukuru Muhimbili hawakumwacha akarudi na mama yake, wamempa pamoja na nesi kuhakikisha kwamba anafika salama. Kwa hiyo wamerudi. Baada ya kufika wamekuja na ambulance. Baada ya kufika sasa wamefikia kwanza ofisini kwangu, Kuleta mrejesho, lakini pia sisi wote tulikuwa tuna hamu ya kumuona Jesca kwa sababu aliondoka akiwa na hali ambayo ilikuwa hairidhishi kabisa. Na sasa hivi tunafanya safari sasa aweze kuelekea kata ya Likuyu kijijini nyumbani, kwa sababu kule pia wanamsubiria. Ni furaha sana ambapo tunaweza tukaokoa maisha ya watoto wetu na tukahakikisha wanafikia ndoto zao. Na haya yote tunaishukuru serikali kwa kuhakikisha kwamba huduma muhimu za afya zinapatikana hapa nchini. Nakumbuka zamani tu kidogo hapo ilikuwa ukipata tatizo la moyo India, ukipata sijui shida gani India. Lakini sasa hivi kila kitu tunamaliza pale Muhimbili. Kwa kweli tunaishukuru serikali, lakini pia tunawashukuru sana madaktari na manesi na wataalamu wote wa afya ambao wanawahudumia watoto kama Jesca na watu wengine kuhakikisha kwamba tunakuwa na taifa la watu wenye afya njema.
Baada ya kufika kwa mkuu wa wilaya na kumjulia hali mtoto huyo, safari ya kuelekea kijijini Likuyu ilianza, na haya ni mapokezi ya wanakijiji baada ya kumwona mtoto Jesca. Ni shangwe.
Yaani mwanangu. Mwanangu.
Walipoona jinsi afya ya mtoto Jesca ilivyoimarika, ndugu, jamaa na marafiki walikuwa na furaha isiyo kifani. Nao hawakukosa la kusema.
Napenda kuwashukuru serikali yetu yote ambayo iliweza kumsaidia huyu mtoto Jesca mpaka leo anarudi kuwa mzima. Yaani nawashukuru sana, nawashukuru sana wote walioweza kumchangia Jesca na serikali pia kumchukua kumpeleka huko na kumrudisha hapa. Napenda kuishukuru serikali ya Magufuli na watu wake wote waliohusika. Nawashukuru sana tena sana.
Mimi ndo mara mwisho ambayo nilimpeleka Peramiho na nikalipata ile tatizo. Maana mara kwanza nilipoenda kumpima walisema kwenye moyo kuna tundu. Nilipompeleka awamu ya pili wakasema mirija ya kupeleka damu haipeleki vizuri. Kwa maana daktari akaniambia inabidi mumpeleke Muhimbili. Unaona? Ndo nikakutana na wazazi wake nikawaelekeza, ndo wakawa na jukumu la kufanya nini? La kumpeleka Muhimbili.
Mama mzazi wa mtoto huyo Stamil pamoja na Jennifer ambaye ni pacha wa Jesca wakatoa neno la shukrani kwa kurejea nyumbani akiwa na afya njema.
Na hasa wazazi wenzangu wasikate tamaa mtoto yeyote anayepatwa na matatizo. Serikali yetu ipo, hospitali zetu zipo. Jitahidi kwanza kwenda hospitali za mwanzo kama wastani Muinanio Peramiho, ukipata jibu kule kiwaambia Peramiho imeshindikana, Muhimbili watu wanapona jamani. Yaani Muhimbili ukiambiwa imeshindikana, ujue hapo wewe maisha huna. Jamani, Muhimbili iko vizuri sana. Mimi sikutegemea mwanangu Jesca nikarudi naye. Namshukuru Mungu na pia tena naishukuru serikali. Pesa ambayo iliweza kutumika matibabu ya mtoto huyu, hapana tusingeweza, yaani wenyewe tu wana familia tusingeweza. Kwa kweli nawashukuru sana serikali ya kijiji, mkuu wa wilaya na waziri naye wa kilimo pia namshukuru aliyeweza kuokoa maisha ya mtoto huyu. Na pia napenda kumshukuru Profesa Janabi na taasisi yake kitengo cha moyo kwa kuweza kutoa ushirikiano wake, na mpaka leo mimi nimerudi tena kijijini na wananchi wangu nao wananisapoti. Asante.
Naye afisa uuguzi kutoka JKCI Tabu Niuka hakuacha kutoa elimu ya magonjwa ya moyo kwa jamii hiyo. Aliwataka kuchukua tahadhari pindi watakapoona hali ya tofauti katika ukuaji wa watoto wao, wawapeleke katika vituo vya kutolea huduma ya afya. Hii itasaidia kufahamu matatizo yanayowakabili watoto hao na kuweza kupata matibabu kwa wakati.
Tushirikiane, hao watoto wanatakiwa kupata tabasamu, na tabasamu linapatikana kupitia mikono mingi. Kama huyu mtoto sisi tulikuwa tumjui, tumeletewa mtoto tu, anakotoka tukujui, tunauliza umetoka wapi? Likuyu. Basi hatujui na yeye sasa hatumjui, lakini tukashirikiana naye. Siku ya siku akafanyia operation yake, na utauliza huyu mtoto kovu lake liko wapi kama amefanyia operation. Sasa hivi kuna operation za kisasa, wamepitia hapa kwenye paja, wakaingia mpaka kwenye moyo, wakakuta kile kilichokuwepo, wakakifanyia na kikafunguka. Toka dakika hiyo mtoto akaamka akiwa salama salimini, hakuna kidonda. Lakini Ndio maana tunawaambia jamani, utaalamu umezidi kuwa mzuri.
Mpendwa mtazamaji wa Jakaya Kikwete Online TV, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu maalum, safari ya matibabu ya mtoto Jesca Kifaru kutoka kijiji cha Likuyu, wilaya ya Namtumbo, mkoani Ruvuma hadi taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete iliyopo jijini Dar es Salaam. Kwa elimu zaidi kuhusu magonjwa ya moyo, tunakusihi endelea kutazama vipindi mbalimbali katika televisheni yetu.